Na tunaongea sasa inakuwa kwanza 11h30. No, leo ni presse à table leo. Tungemwita yule mama yetu Amerika angeongea saizi.
17.
Na kule mama kwao saizi wako 11h. Par 8 saizi wako na 4 du matin. Kwao wako na 4 du matin saizi. Kama si hivyo nilipasha kumuita kusema naye. Tuko na maliaison tunafanyaga na wale watu. Amerika kule. Na kwa na darasa hapa. Amerika kule ni hakika. Yule mama anauzisha kimiujiza, wazungu wanamshangaa. Wazungu wanamshangaa na funguo. Funguo. Ogota mafunguo yako. Gomesante mama. Ogota mafunguo. Baada ya kubeba mafunguo ile, alafu iene seti. Mafunguo 7 ya kuogota. Hapana ya kuuza. Tuko pamoja?
Hmm?
Labda naona moto inaisha kule.
Unalogotaga?
Mafunguo hapana ya sasa ya kununua, ile iwe ya kuogota. Yaani ya kuogota popote pale unaogota, ni eneo seti. Usichague mpaka ikae kulele moja, rangi moja. Yene seti wako mesa takbir.
Allahu Akbar.
Yene ngapi? Huko la komesa wenyewe wako nabeba vitu mkichwa wanatembeza tembeza, sawa eh? Huko wale wenyewe wako naingiza na kutosha, si ndio hivyo? Huko wale wenyewe wako tu na duka lao kufungua, si ndio? Yote ni sawa. Wale wa kubeba weka mule ndani ya vyombo vyako. Unaweka mkasashe tu mule ndani. Tembeza kama ni unga wako au maji yako, haurudii itakwisha. Na wewe wa kutosha pale utasikia, utaona miujiza. Utakuwa natoa unaweka pale peko unauzishia, sawa? Wa duka, wa magazin anaweka juu, anapiga msumari pale pa mlango pale. Ananinginiza na kuwa kuninginiza, mnajua?
Kuyembeleza.
Sitaweza kuembeleza. Siwezi. Unasikia? Ikae pale. Alafu itakusaidia ni ile tunaita nyota. Ndio italala mule ndani ya maji ya nyota. Unachoka wewe mama. Unabaki kimya.